Katika mwaka huu wa nne wa mradi, mbali ya shughuli zote katika kuimarisha ujuzi kwa watenda huduma na kazi nyingine nyingi tunazofanya, mradi umegundua kuna gap katika utoaji wa huduma hizo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na kamati za afya za mkoa, kamati za afya za wilaya, tuliangalia gap katika vifaa. Kwa hiyo tunapenda kukabidhi vifaa vyenye thamani ya shilingi 66,279,426 kwa mkoa wa Mwanza, ambavyo vitagawiwa vyote kwenye vituo vya kutolea huduma 38 mkoa wa Mwanza, zikiwemo hospitali 7, vituo vya afya 21 na zahanati 10 katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa akina mama na watoto kama vitakavyoorodheshwa baadaye kwenye jedwali. Kwa wilaya ya Ukerewe tunakabidhi vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 11,118,445 katika hospitali ya wilaya yetu hii, vituo vya afya vitatu na zahanati 4. Kuna vifaa hivi viko vya aina mbalimbali, vyote vimejikita katika kuboresha huduma ya mama na mtoto na kuokoa maisha ya mtoto. Kuna oxygen concentrator ambazo ni vifaa muhimu sana kwa wale watoto ambao wanazaliwa wakiwa na matatizo ya kupumua, ambao ndio hasa sababu ya vifo vya watoto. Tuna lens board, tuna nyuzi za kufanyia operesheni ambazo ni ghali na hazipatikani kwa urahisi. Zote hizo ni katika kuboresha huduma ya afya na huduma ya mtoto. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima tunaomba kukabidhi vifaa hivi kwa ajili ya kuanza zoezi la usambazaji ili kuokoa maisha ya mama.
Nilikuja kimsingi kuzindua zoezi la unyunyuziaji dawa za ukoko maarufu kama dawa za ukoko kwa ajili ya kupambana na mbu katika vita ya malaria. Lakini kwa sababu kulikuwa na ugawaji wa vifaa hivi kwenye mkoa mzima wa Mwanza, tukaona kwamba kwa sababu vya Ukerewe navyo vimefika, basi tutumie fursa hii kukabidhi vya Ukerewe, na huko tutakakoenda kwingine tutakabidhi za vya wilaya nyingine. Tuwashukuru sana ndugu zetu Waboresha Afya, mradi ambao umefanya kazi kubwa sana kwenye mkoa. Kama mnavyojua, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, ameweka fedha nyingi sana kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali zetu za wilaya, hospitali za mikoa. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kwa kushirikiana na wadau, serikali imetenga fedha nyingi kwa ajili ya vifaa, lakini vile vile kwa kushirikiana na wadau sasa tunazidi kuimarisha uwezo wetu wa utoaji huduma. Na nyinyi mnajua kwenye hospitali yetu sasa hivi huduma zimeboreka kidogo. Huko nyuma huduma zilikuwa kidogo ni changamoto, lakini tokea ingia awamu ya tano huduma zimeboreka, sio tu kwenye hospitali ya wilaya, lakini Mheshimiwa Rais alitoa fedha kujenga hospitali ya Bwisya Ukara, lakini tunajua vituo vya afya vimeimarishwa sana, zahanati zimeimarishwa sana. Mnajua vituo vya Ilangala, Muriti, vyote vimeimarishwa sana. Kwa hiyo na vifaa hivi tunawashukuru wabia wetu wa maendeleo, vitaimarisha utoaji wa huduma. Wakati huo serikali ikiendelea, na mlimsikia Mheshimiwa Rais alipofanya mkutano na madaktari na watu wa sekta ya afya, aliagiza madaktari 1000 waajiriwe. Tunajua hawatoshi, lakini kwa kuanzia kuweka nguvu, na aliahidi kwamba serikali itazidi kuajiri jinsi uwezo unavyozidi kukua. Kwa hiyo serikali inafanya kazi kubwa sana katika sekta ya afya, na ni kwa sababu tu rais aliahidi wakati wa uchaguzi kwamba bila kuwa na jamii yenye afya timamu si rahisi kuleta maendeleo. Mashine hizi zinahitajika haswa kuokoa maisha ya kina mama wakati wa kujifungua na maisha ya watoto wadogo chini ya miaka 5, tokea siku ya kwanza mpaka wanapofikisha miaka 5. Huo ndio msukumo wa serikali katika sekta ya afya, kwa sababu hilo ndio taifa tunalolitegemea. Niwashukuru sana, niwapongeze sana wabia wetu. Muendelee kutuunga mkono. Serikali inawaunga mkono ya awamu ya tano. Rais wetu anasimamia utawala bora, sera safi ambazo zinawezesha wadau kuja na kutuunga mkono kwenye kuimarisha sekta zetu za kimaendeleo.
Kwa hiyo hiki ndio kinachotekelezwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi.